Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, karibu tena katika mwendelezo wa habari na matukio mbalimbali kutokea hapa katika chaneli yetu pendwa kabisa. Muda huu katika meza yetu ya habari tunayo habari inayoonesha jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alivyochukizwa na mwenendo wa Wizara ya Nishati mpaka kufikia hatua amefanya utenguzi mzito sana. Amemtengua kigogo mwingine mkubwa ndani ya Wizara ya Nishati. Nikusihi sana ungana nami kuanzia hapa mwanzo hadi mwisho ili tuende tukaangazie habari hii kwa kina zaidi na kumtazama kigogo huyu mwingine mkubwa ambaye ametenguliwa muda sio mrefu na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Na hii ikiwa ni katika kuhakikisha ya kwamba Wizara ya Nishati mambo yanakwenda kama ambavyo wananchi wanataka yaende. Lakini kabla hatujakwenda mbali zaidi kuangazia jambo hili ama habari hii kwa kina, napenda nikukumbushe ama nikuombe wewe ambaye ulikuwa bado haujajiunga nasi, hakikisha sasa unajiunga nasi kwa kugusa kitufe cha subscribe hapa chini, kisha utawasha alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kutokupitwa na habari na matukio mbalimbali pindi yanapokuwa yamejiri ama yanapokuwa yametokea. Usiache ku like video hii na kushare kwa wingi ili kusudi iweze kuwafikia watu wengi zaidi. Like video hii ili iweze kuwafikia watu wengi zaidi ndo kitu cha muhimu sana kuliko mambo yote. Wizara hii ya Nishati kwa sasa ipo chini ya Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Doto Biteko baada ya kuchukua mikoba kutoka kwa Januari Makamba, ambapo kelele nyingi sana zilikuwa zikielekezwa kwa Januari Makamba kipindi hicho, huku wananchi na wanaharakati mbalimbali wakionesha kumtaka Mheshimiwa Rais aweze kumuondoa Januari Makamba na kwamba wizara hiyo imemshinda. Ni kwa kipindi cha muda mrefu sana wananchi wamekuwa wakilalama kuhusiana na Wizara ya Nishati, ambapo baadaye Mheshimiwa Rais akachukua mikoba kutoka kwa Januari Makamba na kumpatia Mheshimiwa Doto Biteko, ambapo Doto Biteko naye baada ya kuingia akiwa kama naibu waziri mkuu, lakini pia vile vile waziri wa nishati, bado kelele ziliendelea kuwa nyingi sana mpaka hivi sasa ambapo tunapata kuona jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais naye amefikia hatua ya kuona ya kwamba kuna baadhi ya vitu haviko sawa, na amefikia hatua ya kufanya utenguzi kwa kigogo mmoja mwingine mkubwa ndani ya wizara hiyo ya nishati. Je, ni kigogo yupi huyu ambaye ametenguliwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan? Hebu twende tukaone na ni yupi ambaye amewekwa baada ya kigogo huyu kuwa ametenguliwa ama ametumbuliwa ama ameondolewa katika nafasi hiyo ndani ya Wizara ya Nishati. Taarifa kwa vyombo vya habari kutoka katika Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu. Hii imetolewa siku ya jana mwezi huu wa pili na mwaka huu wa 2024, ambapo umma unaarifiwa ya kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amemteua Dr. James Peter Mataragio kuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Nishati. Dr. James Peter Mataragio kuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Nishati. Dr. Mataragio aliwahi kuwa mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania, yaani TPDC, na anachukua nafasi ya Bwana Athumani Selemani Mbutuka ambaye uteuzi wake umetenguliwa na atapangiwa kazi nyingine. Hivyo basi hapa tunaona ya kwamba Dr. James Peter Mataragio aliyewahi kuwa mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC anakuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Nishati, na hapa Athumani Selemani Mbutuka anakuwa ametenguliwa katika nafasi ya naibu katibu mkuu ndani ya Wizara ya Nishati. Na hapa kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu inaeleza ya kwamba Athumani Selemani Mbuttuka atapangiwa kazi nyingine baada ya kuwa ametenguliwa ama ameondolewa katika nafasi ya naibu katibu mkuu ndani ya Wizara ya Nishati. Taarifa hii imetolewa na kusainiwa na Zuhura Yunus ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Sasa basi, kama ulikuwa haumfahamu Dr. James Peter Mataragio, ndo huyu hapa kama ambavyo unamtazama hapa kwenye picha hii, huyu ndo James Mataragio. Na CV ya bwana huyu James Mataragio ni CV kubwa sana, maana amewahi kufanya kazi nchini Marekani kwa nafasi yake hiyo, kwa sababu ni mtaalamu sana wa masuala ya gas pamoja na miamba, yani jiolojia kwa Kiswahili na geologist kwa Kiingereza. Ni mtaalamu wa jiografia na ni mtaalamu wa masuala ya mafuta. Ana uwezo wa kuangalia na kupima sehemu na kugundua kwamba hapa tunaweza tukapata mafuta ama tunaweza tukapata gas na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia kama utakumbuka, Mheshimiwa Rais wakati anaingia madarakani, wakati anarithi madaraka kutoka kwa hayati JPM kipindi kile, aliwahi kumtumbua James Mataragio na baada ya kama masaa kadhaa hivi akawa amemrudisha baada ya kuona ya kwamba CV yake ni kubwa na kwamba ni mtu muhimu sana katika masuala mazima ya nishati nchini. Huyu ndio James Mataragio. Lakini Athumani Selemani Mbuttuka aliyetumbuliwa ni huyu hapa kama ambavyo unamtazama. Huyu ndiye aliyetenguliwa ama aliyetumbuliwa kutoka katika nafasi ya naibu katibu mkuu ndani ya Wizara ya Nishati. Sasa sijajua chanzo ni nini mpaka Mheshimiwa Rais ameamua kufanya utenguzi kwa kiongozi huyo Athumani Selemani Mbuttuka, lakini lengo kubwa la Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan mara zote yeye huwa ni katika kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa sawia na wananchi wanafurahia mienendo ama mwenendo mzima wa jinsi ambavyo nchi inakuwa inakwenda vizuri, mapungufu ama changamoto zinakuwa hazipo katika wizara mbalimbali, na viongozi wa wizara mbalimbali wanakuwa wanafanya yale ambayo wananchi wanapenda na wanatamani na wanawishi kuyaona katika nchi ya Tanzania. Kuhusiana na hiki ambacho tumekisogeza kwako, wewe ni upi mtazamo wako? Hebu share na sisi mtazamo wako kupitia hapo chini kwenye upande wa maoni, bila kusahau ya kwamba unapaswa kushare habari hii iweze kuwafikia watu wengi zaidi. Like na endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.